Tutaanzisha benki ya vijana. Kuna benki ya wanawake, kuna benki ya wakulima, lakini kwa makusudi kabisa tukiwa tunajua vijana wana changamoto kubwa, vijana wana maono mengi, vijana wana ndoto ambazo zinahitaji kupewa mtaji, tutaanzisha benki ya vijana Tanzania na tutaipatia mitaji ya ndani kwa maana ya serikali kuwekeza mitaji na mitaji ya nje kwa maana ya wawekezaji wengine kuwekeza katika hiyo benki ili iweze kushughulika na swala zima la vijana wanaojihusisha na kilimo cha aina yoyote katika mfumo mzima kuanzia uzalishaji, kuweka thamani mazao, masoko, na vijana watakaojihusisha na shughuli za uvuvi kuanzia wavuvi wadogo wadogo, mifumo ya kuvua, kuwaandaa, kuwapa elimu, kuwawezesha na hadi mfumo wa masoko kuanzia masoko ya ndani na masoko ya nje, na itamwezesha kijana kufufua na kuzifuata ndoto zake. Na hapa ningeweza kusema kwa wasomi mlioko hapa ni spirit of enterprise. Kuna kitu kiko ndani yako, lakini huwa kinahitaji kufufuliwa kidogo. Ukimbie, ukimbie badala ya kutembea. Tutafufua hiyo roho. La tatu, tutamwandaa kijana wa Kitanzania aweze kumudu ushindani katika soko la ajira. Tuna azma ya kuhakikisha hatutaifuta bodi ya mikopo, lakini hakika katika siku 100 tutairekebisha bodi ya mikopo. Moja, mwanafunzi akimaliza shule hana kazi, unamlazimishaje alipe mkopo? Kwa hiyo tutafuta ulazima wa kulipa mkopo wako mpaka upate kazi. Mwanafunzi akipata kazi mwezi wa kwanza, utamlazimishaje hiyo hela badala ya anunue kitanda, godoro, peleke kwenye mkopo? Mwanafunzi atapewa muda wa miezi 3 ya kujiandaa, kujimudu kimaisha. Mwezi wa tatu utakapofika, mwanafunzi ataanza kurejesha mkopo wake.